My friend, uko aje? Wow, nimefurahi kukuona tena. Unaendelea aje? Wow, since mfunge shule, holiday yako imekuwa aje? Wow, I'm happy to hear that. Mko na nani hapo? Ningependa uite dad, uite mom, na uite sis, uite bro, ili nikwambie kitu. Ah, good. Umewaita? Ah, very good. Sasa yule ambaye amesimama hapa mbele unamjua? Wow, good. Naitwa Chamwai. Si tumeonana mara kadhaa? Wow, good. Nakumbuka ile siku nilikuwa class. Nikakuja na tukasoma, tukasoma na tukasoma, tukaimba kawimbo. Wow. Good. Ningependa sasa kabla sijafanya kitu chochote ama kabla sijakwambia kitu kizuri ambacho naenda kukwambia, ningependa tuombe. Uko tayari tuombe? Vile wewe unaomba. Weka mikono hapa. Umeweka? Wow. Ningependa ufunge macho, ujiombee. Na pia niombe mimi. Wow. Tuombe. Ambia Mungu akusaidie tunapoenda kusikia ili neno, akusaidie kuelewa. Amen. Umejiombea? Ah, good, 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 good. Good, good boy, good girl. Wacha pia nikuombee. Asante Mungu kwa sababu ya rafiki yangu ambaye ananiangalia hapa siku ya leo. Ninajua ya kwamba tunapoenda kusoma utatusaidia kuelewa katika jina la Yesu. Ni asante sababu uko na sisi na utakuwa pamoja na sisi mpaka tutakapomaliza katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Natumai umeita marafiki wote ili tuweze kusoma pamoja. Good. Sasa kuna story ambayo ningependa kukuambia. Na kabla sijafika kwa hiyo story, ningependa kukuambia siku ya leo tunasoma kuhusu topic ambayo tunaita obedience. Sema obedience. Wow, obedience kwa Kiswahili tunasema ni kutii. Tusome kwa pamoja obedience. Sema obedience. Good. Kutii. Sema kutii. Good. Naona wewe ni mtoto mzuri. Naona wewe ni mtu mzuri. Wow. Sasa ningependa nikuulize story, nikuulize swali. Swali moja tu. Kuna wakati ambao umewahi ambiwa ufanye kitu na teacher ama na mom, ukaambiwa ufanye. Umewahi fanya vile alikuambia ufanye? Tutumie mfano wa teacher pale shule, kabla mfunge shule, akakupea assignment na akakwambia hii ufanye. Ulifanya? Ulichora hiyo kitu teacher alikwambia uchore? Ah, good. Kama ulichora jipigie makofi. Ah, good. You are a good boy. You are a good girl. You are a good child. Hiyo ni mzuri. Pia nakupigia makofi. Wow. Na wakati mama alikuambia usiende kucheza nje, ulienda kucheza? Ah, kama ukwenda kucheza pia jipigie makofi. Yeah, good. I'm happy to hear that. Sasa nataka kuongea kuhusu obedience. Na hiyo obedience kwa Kiswahili tumesema ni kutii. Wakati ulifanya vile uliambiwa ufanye na teacher ama na mom ama na dad, hiyo ndio inaitwa obedience. Ulitii vile uliambiwa ufanye, na hiyo ni mzuri sana. So ningependa kukupea story ya mtu mmoja, a king, ambaye amewahi ambiwa kitu na Mungu na hakufanya. Alafu tutaona wakati ambapo hakufanya vile aliambiwa afanye na Mungu. Wakati alikosa kufanya, nini kilimfanyikia? Hello, uko tayari nikupee story? Ala. Story, story. Story, story. Good. One day, ama once upon a time in the land of Israel, huko Israel kulikuwa na mfalme mmoja. Huyu mfalme alikuwa anaitwa King Saul. Sema King Saul. King mfalme Sauli. Good. Na alikuwa ameanointiwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Samueli. So tumesema king alikuwa anaitwa Saul na alikuwa ameanointiwa na prophet ambaye alikuwa anaitwa Samuel. Samuel, good. Najua huwezi sahau. Ukiangalia King Saul na Prophet Samuel. Very good. Sasa huyu King Saul alikuwa king of Israel. Alikuwa king of Israel. Wakati ukafika, Mungu akanenea Prophet Samuel ambaye alianoint huyu king, akamwambia aende kwa nchi fulani, a city that is called Amalek. Aliambiwa aende a city called Amalek. Kufanya nini? Kuangamiza watu ambao walikuwa wanakaa mahali kunaitwa Amalek. Nao walikuwa wanaitwa Amalekites. Good. Are we together? Unaelewa sasa hiyo story vile inaenda? Akatumwa aende amalize Amalekites. Na kwa nini awamalize? Maana Amalekites walikuwa watu wabaya. Watu wabaya. Umeona mtu mbaya? Watu walikuwa wabaya. Walikuwa wamesumbua Israel ambaye ilikuwa na huyu king alikuwa anaitwa King Saul. Walikuwa wabaya, walikuwa wamewasumbua. Kuna wakati Israelites walikuwa wanatoka huko nchi ya utumwa, mahali walikuwa slaves. Sasa wakikuja nchi yao, hawa Amalekites walikuwa watu wabaya, wakawachapa, wakawachapa. Mliona mtu akichapana? Umeona vile mwizi wanachapa mtu? Wanamchapa, anamchapa mtu mbaya sana hawa Amalekites. Wakawaibia vitu, wakawaharibia, wakaua hata wanyama wao, ng'ombe, kondoo, ngamia. Hai. Hebu imagine hata we vitu zako zikiharibiwa hivyo. Hiyo kadoli kazuri uko nako kakiibiwa. Hiyo kagari kazuri umenunuliwa, ako katoi umenunuliwa na mom na dad kakiibiwa. Hiyo vitabu viibiwe na viraruliwe. Si unaweza feel vibaya? Hata kama ni mimi ningefeel vibaya. Sasa Mungu alikuwa amekasirika pia, vile pia ungekasirika. Akaambia Saul aende aangamize Amalekites na pia aangamize kila mtu. Lakini ikafanyika kulikuwa na rafiki mmoja, kulikuwa na tribe moja katika nchi ya Amalekite ambao walikuwa wanaitwa Kenites. Kenites. Hawa Kenites walikuwa watu wazuri, watu wazuri kama vile wewe ni mzuri. Sema mimi ni mzuri. Good. Vile hawa walikuwa wazuri sana kwa Israelites, lakini walikuwa wanakaa pamoja na Amalekites. Sasa huyu King Saul akakimbia mbio mbio mbio, vile unatumwa na mam kwa duka, unaenda umekimbia umekimbia umekimbia. Akakimbia akaambia Kenites waondoke, watoke, wakimbie, waende mbali, ili King Saul akikuja na jeshi lake atapata the Canaanites, atapata Amalekites ambao ametumwa na Mungu kuwaua wote. Sema wote. Good, tuko pamoja. So akaambia Kenites waondoke, wakaondoka. Sasa King Saul akatafuta jeshi. Umeona polisi vile wao wanapanga line wakimachi hivi, umeona? Good, wakimachi hivyo. Akatafuta polisi mmoja mmoja 200,000 wa Israel. Hawa ni askari, soldiers, soldiers hawa. Alafu akatafuta wengine wa tribe of Judah ambao akawatafuta wengine 10,000. Sasa wote toto wakakuwa 110,000. Wa! Si hawa ni watu wengi sana. Si hawa ni jeshi kubwa sana. Imagine hawa jeshi wakiamua kuvamia kwenu, nini itabaki? Eh? Si ni watu wengi sana. Sasa ikawa wataenda sasa wakiwa hii jeshi yote. Nani? King Saul na hii jeshi yote. Waende wapi? Kwa Amalekites. Kulikuwa kunaitwa Amalek. Waende waangamize Amalekites. Oi. Vile walifika pale sasa nataka tusikie hiyo vizuri na tushike hapo vizuri. Tuko pamoja? Ah, good. Naona unanisikiliza vizuri na unaniangalia vizuri. Napenda hiyo. Hebu jipigie makofi kwanza kabla hatujaendelea. Ah, good. Tuko pamoja. Vile King Saul na hawa jeshi wote walifika pale Amalek, Biblia inasema wakawachapa, lakini kuna vitu walifanya. Na hii vitu ni gani? King Saul akachukua king wa Amalek City ambaye alikuwa anaitwa Agag. Akamchukua akamficha ili asimuue, Baada ya hiyo wakachapa kila mtu, wakaua kila mtu. Lakini kuna makosa hawakufanya. Makosa ni gani? Hey, walienda wakapata kondoo wanono, umeona kondoo mnono? Wakapata ng'ombe mnono, umeona ng'ombe mnono? Ah, wakapata vitu kubwa kubwa, mbuzi mzuri, yule ngamia mzuri. Ai, wakasema hapana, hata kama tumetumwa tuue hao watu, mimi siwezi ua. Hata wewe ukienda upatane na vitu vizuri, unaweza kweli haribu? Hapana. So wakamaliza watu wote na wakaharibu vitu vibaya, wakaharibu manyumba, lakini wakachukua ng'ombe na kondoo ambao walikuwa wanakaa wazuri. Lakini kumbuka pale mwanzo Mungu alisema aje? Waende wa destroy everything. Sema everything. Good. Umesema everything. Walikuwa waangamize everything. Sasa kuna kitu nataka nikufundishe hapo siku ya leo. Na hii kitu ni kwamba wakati Mungu alikuwa amempea instruction angamize kila kitu, of course alienda, lakini hakuangamiza kila kitu. Alichukua vitu vizuri. Baada ya hiyo, keshowe ama the following day, akaenda katika mlima ambao ulikuwa unaitwa Carmel, Mount Carmel, kutoa sacrifice, kutoa sadaka. Na hii sadaka alikuwa anaenda kutoa ni gani? Ni ya hawa ng'ombe wazuri, hawa kondoo wazuri, hivi vitu vizuri ndiye alikuwa ameenda kutoa kama sadaka. Hey. Kumbe Mungu na yeye ambaye alimtuma amemuona. Oh, mwambie oh, ambia King Saul, oh, Mungu amekuona. Oh, imagine kile unaweza kuwa unafanya kwa siri, kumbe Mungu amekuona. Kumbe Mungu alimuona, hakufanya vile alikuwa amemwambia afanye. Oi, hiyo ni mbaya, hata mimi namhurumia. Hebu tumuhurumie, tuhurumie King Saul. Hebu shika hapa tumuhurumie. Oi, hata mimi namhurumia. Oi, lakini sasa vile hakuangamiza kila kitu, Mungu amemuona na ameenda kutoa kama sacrifice. Ameenda kutoa kama sacrifice katika mlima Karmel. Mungu akatokea yule prophet Saul akamwambia, enda utafute King Saul. Akaenda akatafuta King Saul, akampata akitoa sacrifice. Sasa vile alienda kutoa sacrifice, akasikia kondoo na mbuzi huko, anasikia hebu sema me kama kondoo. Me, good. Sema mo, mo kama ng'ombe. Good. Kumbe yule prophet Samuel amesikia ng'ombe na kondoo. Akamuuliza, na hawa ng'ombe na kondoo ni wa nini? Si Mungu alikuwa amekuambia udestroy kila kitu, hawa ni wa nini? Akamwambia, hawa ninataka kutoa kama sacrifice ambayo tumechukua kutoka kwa Amalekites. Na huyu Samuel akamuuliza, Kwani Mungu ako na haja sana na sadaka? Akamwambia hapana, lakini ni vizuri tutolee Mungu sadaka, si vibaya. So huyu Samuel anamuuliza, lakini Mungu hana haja sana na hiyo kama hukutii. Mungu alikuambia utii, ulitii, uliua, ulienda ukaangamiza kila kitu, mbona hukutii? Woi. Ona vile Mungu akaambia Prophet Samuel aambie Saul ya kwamba Mungu amemkataa kama mfalme. Woi. Unamhurumia huyu Saul. Imagine alikuwa king, a king, you know a king, yeah? Unaona mfalme, mtu mkubwa, ako na authority, ako na mamlaka, anasema ondoa hii hapa, peleka huko. Anafanya hivi, anasema hawa wakuje hapa, wanakuja. Sasa Mungu amemkataa, sasa atolewe kama king. Akatolewa kama king. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kutotii. Alikuwa ameambiwa destroy everything na hakudestroy. Alichukua ng'ombe wanono, mbuzi wanono. Nataka nikufundishe kitu kimoja kutokana na hiyo story. Kabla sija kufundisha, umeelewa nini? Hebu ambia mom ama ambia dad, ambia rafiki kile umesikia kutoka kwa hiyo story. Ni lesson gani umesikia? Mimi nimesikia kutotii ni mbaya sana. Ni mbaya sana, sema sana. Kutosikia vile umeambiwa na kutofanya vile umeambiwa ufanye ni mbaya. Oi, ni mbaya. Kumbe Mungu ni anakasirika sana wakati ambapo hatutii. Wakati ambapo hatutii. Unakumbuka wakati ambapo ulikosa kutii? Unakumbuka wakati ambapo uliambiwa kitu na mom na dad ama teacher ukakosa kutii, ulifanywa nini? Pa, kiboko. Na kuona unacheka, unaona kama ni wewe. Hiyo siku ilikuwa ukachapwa kiboko, ukalia, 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 ukalia. Hivyo ndivyo Mungu anakasirika wakati ambapo unakataa kutii. Anakutandika kiboko, ting, ting. Sasa Samuel alichapwa, sasa huyu Saul alichapwa kiboko, pa, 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 kiboko, na akatolewa kuwa mfalme. Hiyo kiboko ilikuwa kutolewa kuwa mfalme. Hivyo ndivyo Mungu anakasirika wakati ambapo hatutii. Wakati ningependa kusema hivi, ni kuambia ya kwamba kutotii Mungu anakasirika. Na akikasirika atafanya nini? Atakuchapa kiboko, utaadhibiwa. Kuna mambo ambayo ningependa nikwambie. Ni vizuri wakati ambapo unakaa nyumbani, wakati kama uko home na wazazi, unatii. Unafanya nini? Unatii. Akikwambia wewe usiende kucheza nje na watoto wale wengine, usiende. Akikutuma kwa duka, acha kusema mama. Hapana, enda sababu amekutuma. Kumbuka ukikataa kutii utafanywa vile King Saul alifanywa. Kutotii. Dada akikwambia ningependa ufanye hivi na hivi, ukatae kutii, utapigwa kiboko. Good. Kwa hivyo Mungu anapenda wakati ambapo tunatii. Good. Kwa hivyo ninapomalizia hii story, ningependa nikuambie kitu kimoja. Unaona wakati ambapo umekataa kutii, Mungu amekushika mkono hivi. Mungu amekushika mkono. Mungu amekushika mkono, wewe uko hapa na amekushika mkono. Wakati ambapo umekataa kutii, relationship inakatwa, anakuachilia hivyo. Hivyo ndivyo Mungu anakasirika, anakufanyia. Kwa hivyo ningependa siku ya leo tufanye ombi. Tufanye nini? Ombi. Good. Tuambie Mungu atusamee mahali ambapo tulikosa kutii. Na sio Mungu peke yake, uambie mom, mom, I'm very sorry. Uambie dad, dad, I'm sorry. Mahali ambapo sikutii nisamee. Na kutoka siku ya leo nataka kuwa mtoto mtiifu. Sawa sawa. Halo? Hebu inua mkono nione kama umeamua kutii. Good. Good. You are a good child. You are a good child. Hata mimi kutoka siku ya leo nimeamua kutii. Vile mom atakuwa ananiambia, vile dad atakuwa ananiambia, vile teacher atakuwa ananiambia, na hata vile Mungu atakuwa ananiambia, nitakuwa ninatii. Kama ni wakati wa wakati Mungu amesema fanye hivi, unafanya. Mama akisema fanye hivi, maana ukitii mom pia umetii Mungu. Halo, ningependa tufanye ombi na wewe. Ningependa ufunge macho. Funga macho.
Umefunga macho? Ambia Mungu nisamee, nisamee mahali ambapo sikutii mom, sikutii dad, nisaidie kuwatii. Mama akinituma, dada akinituma, nisaidie kutii hata tukirudi shule, nisaidie kutii kile teacher atakuwa anasema. Akisema hakuna kucheza, hakuna kutoka nje kabla break time, akisema hakuna kufanya hivi, nisaidie niweze kutii vile ambavyo nitakuwa ninaambiwa katika jina la Yesu. Good. Kabla hatujamaliza ningependa nikupee memory verse. Nikupee memory verse. Ufanye practice, ufanye practice ili tukipatana tena tutaanzia na hiyo memory verse. Sawa sawa. Good. Na pia memory verse uambie mom, uambie dad, uambie watoto wengine, marafiki pale, uambie neighbor. Our memory verse inaanza iko katika kitabu cha Samuel. Katika kitabu cha First Samuel. Sema First Samuel. First Samuel. Mesema First Samuel chapter 15. First Samuel chapter 15 verse 22. 22 part C. Tuseme kwa pamoja memory verse. Memory verse from the book of First Samuel chapter 15 verse 22c. Good. Hiyo memory verse uiseme, umemorize vile inasema, utasomewa na dad ama utasomewa na mom. Ukisoma then umemorize. Wacha nikusomee, uifanyie practice. Wacha nikusomee, inasema Samuel said, has the Lord as great a delight in burnt offering and sacrifice as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than fat of rams. Ningependa tushike hiyo imesema obedient is better than sacrifice. Good. Tutaonana tena next lesson. Wacha nikuombee. Asante Mungu kwa sababu ya siku ya leo, hii class imekuwa successful. Asante sababu ya yule ambaye amesikiliza, yule ambaye ameangalia. Mbariki hata anapoendelea kukaa nyumbani na kutii. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.